Tulienda kutafuta mtoto hadi kwa mtoni, mahali popote, hata kwa miwa, hata kwa mahindi, hata kwa maboma za watu, hatukumpata. Hatukulala hiyo usiku, tulikesha tu tukitafuta mtoto. Asubuhi saa 11 tukatoka tukaendelea kutafuta mtoto. Tukamtafuta, tukamtafuta, hatukumpata. Ikafika saa 12 ya jioni jana, Tuesday. Haya, tukatoka hapo, vile tulikuwa tunarudi tukakutana na huyo kijana Elvis. Vile tulikutana naye, wamama wenye tulikuwa nao wakamuuliza, si kwa ubaya, tunataka utueleze tu, tulisikia ukiambia mtu ati kuna mtoto amepotea na anatafutwa. Na tukamfuata na tulikuwa wengi. Vile tulikuwa wengi akatupeleka hadi kwa miwa. Mimi si kufika huko, lakini wenye walikuwa huko walisema tu, aliwaonyesha ndio huyo, tafuteni hapo mbele ndio huyo mtoto. Wakampata hapo penye alipoint, mtoto alikuwa hapo na hakukuwa na nguo, alikuwa tu uchi. Sasa kufikia hapo mimi sikujua chenye iliendelea, hata sikujua niko wapi. Mi naomba tu serikali inisaidie tu, sina lingine la kusema.
Nikatoka nikaenda polisi Khayega, nikauliza tuna ripoti yoyote mtoto amepatikana mahali mkeni? Polisi akaniambia hakuna mtoto ameletwa hapa. Nikapewa nini, kaandikiwa hiyo OB. Nikarudi hapa nikauliza mama watoto, tuna mtu yoyote ameleta ripoti ya mtoto? Mama watoto akaniambia hapana, kuna mtu yoyote mwenye ameleta ripoti. Nikamwambia mtu yoyote akikuja, kuku iko hapo mahali ya chokoo, mtu akileta mtoto mwambie hakuna pesa, ndatafuta, wanze umshikie kuku. Mi nikatoka. Nilikuwa sehemu zingine kutafuta mtoto, napigiwa simu saa 12 jioni, naambiwa mtoto wako Patience Mnoro amepatikana kwa miwa, hana nguo yoyote, amefariki. Wakati nilipata hiyo simu nilianguka pale pale. Mtoto askari walikuja kupepa, tukapeleka mochari, tukaambiwa usiku wawezi angalia mtoto mpaka kesha asubuhi saa 2. Tumeenda huko saa 2 asubuhi, wakatoa mtoto. Mi papa mtoto kwenda kwa huyu mtoto, nilikataa huyu mtoto sio wangu. Nikarudi nje. Mwenye alikuwa kwa duty usiku akakuja akaniambia hapana, huyu mtoto ndiye ameletwa hapo usiku na askari. Si mlikuwa nao? Nikamwambia yeye, mimi nilikuwa. Wakati huyu alitoa shuka, saa nikaona yeye huyu ndio mtoto wangu. Kuangalia miguu nikapata ni mtoto, kuangalia kwa kichwa nikapata alama. Juu nilipata mtoto amefura na huku chini kwote amepasuliwa. Sehemu ya mapeka amefunjwa, ngozi yote ya mkono moja imetoka. Kwa kichwa ako na maalama, ni kama walikuwa wanafurutana na huyo mtu.
Nikaomba ili huyo mtoto ashike huyo mtu ambaye amemfanya hiyo maneno na asunguke tu hapo wampate. Na wakati niliomba hivyo, Mungu alitenda hivyo, ndio unasikia amepatikana. Sisi tumeenda mpaka mochari leo asubuhi, kutoka nyumbani asubuhi. Tumeingia huko, tumeona mtoto, tukamuona mara ya kwanza, tukatoroka. Kwa maana tuliona sura sio yake. Nikasema hapana, si huyu, rudisha yeye huko, sio wetu, sio wetu. Baadaye ndio tukarudi mara ya pili. Asi tukaangalia, nikasema hapana, wacha nirudi huku nyuma niangalie ni yeye. Nikaona ni yeye na wamempasua, wamemaliza kila kitu. Wakati niliona hiyo kitendo, kama mchungaji niliona vibaya, na hicho kitendo kama kiko area hii, wacha Mungu mwenyewe aanze kukabiliana na wakora na watu wabaya, kwa maana sisi hatuna namna ya kufanya.
Nikaona kijana mwingine anatoka juu, nilikuwa nasalimia tu kila mtu namwambia. Nikamwambia habari kijana, akaniambia mzuri. Nikamwambia mtoto wangu amepotea, tumetafuta kutoka jana sijampata. Sasa ukisikia ripoti yoyote unipigie haraka simu ama uniite nikuje niangalie. Akaniambia nimesikia ripoti kwa watoto.
Nikasonga karibu nikamwambia, umesikia ripoti kwa watoto aje? Wakaniambia nimesikia ripoti wakisema Elvis alikuwa anapita akienda kazi akapata mtoto ako mahali na hana nguo. Nikastuka, ni vizuri, Mungu ni mwema, tulikuwa natafuta wewe. Polisi, baba yangu, kuka yangu, haki polisi na kuomba tu uniende unionyeshe tu mahali uliona huyo mtoto. Akaniambia, nani amekuambia? Nani amekuambia maneno nimeona mtoto? Hao watu ndio wamejua mahali mtoto ako. Mimi nikarudi chini nikamwambia nakuomba. Nakuomba. Akaniambia mimi sijui maneno ya mtoto. Tokeni mbele yangu, nataka kwenda kuoga. Wamama wakanisaidia wakamwambia sai maneno ni mbaya. Sai maneno ni mbaya. Akaniambia naweza enda kukuonyesha mahali mtoto ako, lakini sitaki kesi. Mimi nikamuomba tu. Nikamwambia hakuna kesi. Alikuwa nyumbani kwanza. Hakuna kesi. Mimi nataka tu ende unionyeshe mahali mtoto ako, alafu kesi itakuwa imeisha. Tukatoka tukabeba maji yake nikampelekea kwao. Tukakuja nao mama mpaka akakupeleka mahali miwa ziko, akakuonyesha mahali pengine mtoto hakukua. Nikakwambia hapana, unionyeshe tu mahali mtoto ako tu mara moja. Usituonyeshe tu hapa na hapa. Akakwambia angalieni hapo mbele kuna mtoto. Kuna msichana mwingine akamulika tochi. Kuangalia nikaona mtoto, mimi nikaruka, nikaenda kuangukia mtoto. Niende nishike, nikaenda kushika nione pata anapumua ama amekufa. Kushika nikapata amekufa. Mimi nikaanza kulia hapo, sijui sasa maneno mengine venye ilienda.
Nimehuzunika na kitendo yenye ilifanyika hiyo, kwa sababu wakati mtoto amepatikana, kitu yenye nimeshangaa nayo, suspect mwenye walitaja ameuliwa. Lakini wakati tukifuatilia information yenye tunachunguza, tunapata information wazazi wako na makosa mahali. Once kitu imefanyika in a certain area, mtoto ama kitu yoyote kifanyika, afadhali uripoti mapema. Ukisharipoti mapema itatusaidia. Huyu mtoto wakati alipotea, hakuna mtu yeyote mwenye aliripoti, aliraise alarm eti mtoto amepotea. Lakini tulishtukia tu kupata, mimi simu nilishtukia tu kupata mtoto amepatikana kwa miwa na ameuliwa. Kukimbilia kwenda huko, nikapata suspect ametandikwa. Sasa DCI wamechukua hiyo mwili yote wamechukua. Mwili ya mwenye aliuawa, huyu mtoto Patience na Elvis Kuyanda. Wote wameenda, lakini sasa serikali imeanza uchunguzi ijue nini ilifanyika. Lakini kwa upande wangu najaribu kuhimiza wazazi wao waangalifu, waangalie watoto wao, wajue mtoto ako wapi.